The tithe of the land, whether of the seed of the land or the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy to the Lord. Unapo tafsiri maandiko, when you want to interpret your Bible, there are two things you need to differentiate and you separate issues. Katika Biblia kuna mambo mawili ya muhimu unafaa kutofautisha, na kile ambacho unaona kuna a lot of kasi, yani uzushi mwingi, ni kwa sababu wale ambao hawajui kutafsiri maandiko wanaigiza mambo ambayo haifai. In the Bible kuna kitu tunaita principles. Principles ndio tunaita kwa Kiswahili kanuni, na kanuni ni mambo ambayo haibadiliki. Ilikuweko, iko hapa, na hata baada ya miaka ingine itakuwa. They don't change. Principles, they don't change. Kile kinabadilika ni practice. They change with time and with generations. Unaposoma hii Biblia, kuna mambo ambayo imepitwa na wakati, maana vile watu walikuwa wanafanya katika enzi zile haiwezi kufanyika saa hii. Ukiangalia Biblia inasema habari ya mbegu za miti, mbegu ya miti. So literally ukichukua hii neno the way it is, utaenda kutafuta mbegu ya miti ulete kama tithe. Lakini kile unafaa kufanya ni kuangalia the principles. What doesn't change? Remember, wakati Biblia ilikuwa inaandikwa, hakukuwa na currency, hakukuwa na pesa. Kwa hivyo hata biashara ya wakati huo ilikuwa ni ile mnaita barter trade, hakukuwa na pesa. Kwa hivyo language ambayo iko hapa, you need to understand that it was a practice and the practice change. What doesn't change is the principles. Now, katika hii verse that principle ambayo haichange, it will be there, ni two things: the seed and the fruit. The seed and the fruit. The seed and the fruit. Mbegu na mazao. Those are principles. They don't change. Wakati wowote dunia itakuwa, there will be seed time and fruit time. Kila maandiko inasema, na ningetaka unisikie vizuri, mambo yote ambayo Bwana hutupatia, tuongee habari ya pesa ili hii kitu ieleweke. Any money ambayo Mungu anakupatia iko na seed part na iko na fruit part. Seed au mbegu haikuliwi, mbegu inapandwa.
Unafaa kukula matunda, mbegu upande, lakini ikifika kutoa tithe utolee zote mbili. Biblia inasema all the tithe of the land, whether it is of the seed or of the fruit. So kulingana na Mungu, Mungu alitaka mwanadamu atolee zote mbili, atolee fungu ya mbegu na fungu ya mazao. Am I clear? Now, wacha tuingie kwa lugha ya biashara. Hii itaingia vizuri. Let's talk the business language ili muelewe hii ni nini. When we talk about seed, katika lugha ya kibiashara, seed ni kile mnaita capital. Capital ni ile pesa unaanzisha biashara naye, capital, seed. Na fruit ni kile mnaita kwa biashara faida. So nikupatie mfano, uko na ngiri 100, unataka kuanzisha kaduka sehemu hii, hiyo ngiri 100 is a seed, ni mbegu unataka kuipanda katika fungua kidogo, lakini ureduce, fungulia, ureduce. So hiyo mbegu unataka kuipanda ili upate matunda ambayo ni faida. Are we together? So kulingana na hii neno, Mungu alisema all the tithe of the land, whether of the seed or of the fruit. Hii ni kumaanisha hii mbegu ya ngiri 100, kile utafanya utaitolea fungu la 10, na fungu la 10 kwa ngiri 100 ni shilingi ngiri 10. Ni kweli? Kwa hivyo upande 90,000 kwa biashara. Swali ni je, kwa nini utolee mbegu fungu? Kwa nini utolee your capital tithe? Kwa sababu njia ya kuingiza Mungu katika biashara yako si maombi ambayo unaalika pasta akuombee. Najua kuna watu ambao wakitaka kuanzisha biashara wanakimbia kuita pasta, kuja nataka kufungua duka, kuja uniombee. Hiyo maombi si mbaya, lakini njia ya kuinvolve God, njia ya kuingiza Mungu katika biashara pamoja na maombi mengine utaombewa, ni njia ya kutolea hiyo mbegu fungu la 10, mpatie Mungu kilicho chake. Are we together? Ukiombewa na mchungaji lakini hukuingiza Mungu. Unajua, people are game players. They play a lot of games. Kuta mtu anaanzisha boutique ya milioni 1, anaita pasta, kuja bariki boutique yangu iko hapa juu Mathare North. Hiyo boutique ni ya 1 million, ameenda huko Eastleigh, ichukua manguo amepaka, pasta kuja vibariki. Alafu pasta akibariki anapatiwa 500, barikiwa pasta. Now you have not involved God. Njia ya kuingiza Mungu kwa hiyo biashara ni kutoa tithe ya hiyo mbegu. Kutoka hapo, maana umetoa fungu la kumi ya mbegu, kile umebakia ni kutolea matunda au faida tithe yake. Mara umetoa the tithe of the seed, what you are remaining with God ni kupatia faida sehemu ya 10 ya faida. Tuseme wiki hiyo umeuza sale ya ngiri 100, faida ni ngiri 20. Na kwa sababu ulitoa fungu la 10 kwa ile mbegu yako, kile Mungu anaweza kudai ni fungu la faida. Kwa sababu umeuza 100,000 sale, faida ni ngiri 20. Kwa hivyo what God can demand from you is 2,000 ya ile faida, kwa sababu already mmetolea mbegu tithe yake. Sijui kama nimeeleweka. Eh? Am I understood? Kwa hivyo utolee zote mbili, the seed and the fruit. Sikia, hapa ndio ngoma inanoga, kuwa ngoma kali sana, maana neno hili mbegu, mbegu inaweza kutoka mahali kwingi. Mbegu unaweza kupewa, mtu akupatie pesa ukaanzishe biashara. Unaweza kuaccumulate, you can do the saving, baadaye ikitosha uingie kwa biashara naye, or you can take a loan, au kuchukua loan. Na kuna watu wamekuwa wakiniuliza, je, unafaa kutolea loan yako tithe? Sikia nikwambie, any loan, kila loan ambayo watu huchukua kwa bank au kwa sacco, any loan huwa inachukuliwa kama mbegu. Any loan is a seed. Na shida kubwa ambayo huweko, watu wengi ambao wanachukua loan, they don't give tithe for that loan. Wanasema, mimi hii ni loan na nitalipa, kwa hivyo I don't give tithe. Shida yangu ni je, ni kweli hutatoa loan kwa sababu umekopa? Wakati wa kulipa utahitaji Mungu? Ni swali. Wakati ndio umechukua loan, wakati wa kulipa, maana utalipa, utahitaji Mungu? Yeah? Ataingilia wapi? Hamukukuwa na Mungu, ataingilia wapi? Show me. Ikiwa haukutolea hiyo mbegu tithe, ili Mungu aingie on the board akusaidie, how ataingia kwako kwa njia gani? Hebu nikuonyeshe. Kuna mambo mawili ambayo inakubidi utolee hiyo loan tithe yako. Number one, sijui kama umeona watu ambao wameajiriwa ni kana kwamba hawatoi sana kanisani. Those who are employed. Shida kubwa ni hii, watu ambao ni wameajiriwa, pengine mtu ameajiriwa kazi ambayo anapata 150,000. Hiyo ni gross salary. Akitolewa SHA, Atolewe SHI, atolewe NSSF, atolewe house levy, atolewe kila kitu, anabakia ngiri 100. Kila watu hawa wanafanya, hawezi kukaa kila mwezi agojee ngiri 100. Huwa anaenda anachukua loan kwa bank na ana attach some of his salary kulipia hiyo loan ambayo amechukua. Kwa hivyo anachukua loan pengine kwa ile pesa anabakia baada ya kutolewa taxation zote, anachukua loan ambayo atakuwa ana service na ngiri pengine 70,000. Kwa hivyo utaona mtu ameajiriwa, lakini mwisho wa mwezi, okay, total amount ni 150, lakini kile anapokea at the end of the month ni 30,000 au 40. 60 inaenda kulipa loan, hiyo ingine imekatwa. Kwa hivyo huyu mtu ukigojea mwisho wa mwezi aweke 15K ili atoe fungu lote la 10 la mshahara wake, itakuwa ni ngumu, maana analipa nyumba, analipa stima na mambo mengine. So sikia, ukichukua loan ni kumaanisha kutoka pale ulichukulia loan, hakuna wakati mwingine utapokea your full salary, maana itakuwa inakatwa kwenda kuservice loan, na itakuwa gumu kile kimebakia tena utoe fungu kamili. So ili kujiokoa, hii loan imechukua, mara italipwa na sehemu ya mshahara wako, itolee loan. Ukitolea loan ile utabakia, kama baada ya kulipa loan utakuwa unapokea 40,000, maana ulitolea hiyo ni pesa, kile utakuwa unatolea ni ile ilikuja kwako. 40,000 unatoa ngiri 4, kwa sababu hiyo ingine umeshatoa, maana wakati ulichukua loan ulilipa pesa yako. Sijui kama nimeeleweka. Yeah? Na ukifanya hivyo, wakati wa kulipa umwambie Mungu, tulikula na wewe, kuja tulipe na wewe. Lakini huwezi you cannot bring God on board akusaidie kulipa loan ambayo ulikula peke yako. Ndio maana mnasikia haulali, haupumziki kwako, unakuja kulala kanisa, maana kuna mtu aliondoka kwa njia, hakuacha peke yako. Na Biblia inasema ya kwamba wakati hamukujua Mungu God overlooked. During the time of your ignorance, God overlooked. Kama ulichukua na hukutoa, usijali. Lakini from now, God is commanding you to obey him. Are we together? Eh. Najua hapa ndio watu wako. Hao ni hotori. Hapo. Tulichukua maloni ambayo hatukutolea tithe. Tunaita Mungu majina yote, hakuji. Jehova Jireh amenyamaza. Jehova Rafa haongei. Jehova Mekadishekemu hata hajui hiyo ni. Ukitaka ku bring God into board, do that. You will not strain. Praise the Lord. You will not strain. You go smoothly. Mungu ni mwaminifu.
Biblia inasema ni heri watu wote wadanganye, lakini Mungu abaki akiwa wa kweli. Mstari wa 31 Biblia inasema, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu ya tano juu yake. If a man wants at all to redeem any of his tithe, he shall add 1/5 to it. Hii inaitwa penalty. Ni penalty. Mungu anapiga watu penalty. Kwa nini? Kwa sababu ya kuredeem. Na kuredeem ni kubadilisha, si kukopa. There are people who wanachukua hii neno vibaya, ati maana niko na shida, Mungu sitatoa wakati huu, mwezi huu sitatoa fungu, nitakopa bora next month nitaunganisha ya mwezi huu na huu mwingine. Mungu hakopani na wanaume na wanawake. Kuredeem ni kubadilisha. Na Mungu alisema ukijaribu kubadilisha au kukomboa zaka yako, ile tithe ujaribu kukomboa, utaongeza sehemu ya tano. 1/5 is equal to 20%. You add to what you have redeemed 20%. So 20%. Kuna kitu nilikuwa nimeongea nikasema ya kwamba watu hutoa fungu la kumi, lakini wanatoa kwa njia mbaya, kwa sababu watu wengi kile hufanya ni kubadilisha. Kwa mfano, kuna project inaendelea, kuna jambo linaendelea kanisani na umepledge pesa. Sasa kwa sababu uko na tithe na umepledge, uko na deni ya pledge kwa sababu ya mradi, unachukua ile pesa ulikuwa utoe fungu la kumi, unaielekeza kulipa ile pledge. Ukweli ndio huu, haukukula hiyo pesa na pia umeileta ndani ya kanisa, na moyo wako unakwambia, maana nimeileta ndani ya kanisa na nimelipa ile pledge nilikuwa naye, I'm okay. So what you have done is that you have exchanged. Umeondoa tithe mahali pake ukaipeleka kwa miradi. Umeibadilisha, umeikoboa. Na hapo ndipo unaambiwa ikiwa utakoboa chochote utaongeza sehemu ya tano juu yake. Kile Mungu hakutaka ni watu kukoboa tithe. Kuna mambo Mungu katika Biblia alikubali watu wakoboe. Kwa mfano, katika Biblia ilikuwa inasema ukizaa kijana akiwa firstborn alikuwa apelekewe Mungu direct, lakini akafungua milango, Ukisikia utakaa na kijana, unatoa dhabihu fulani ili isimamie kijana, dhabihu iende, wewe baki na mtoto. Lakini ikifika mambo ya tithe, zaka, Mungu alifunga huo mlango na anaweka penalty kubwa kuliko ile imekoboa. Maana umekoboa 10%, anakupiga penalty ya 20%. And God was very much serious about it. Ama nikuonyeshe jambo lingine, unakuta ya kwamba mtu ako na pesa lakini hataki kuleta pesa kanisani. Anaenda kwa duka, ananunua hii viti ya red, anapigia mchungaji simu, ama sufuria ama vikombe, anakuja naye. Mohuja, nimeuzwa na Mungu ninunulie kanisa viti. Lakini sio kuuzwa, ni ile fungu alikuwa atoe, maana hataki kuleta pesa hapa. Ameenda amenunua, maana alikuwa na 1 million na alijua 100,000 ni ya Mungu, na hataki hiyo ikuje kanisani. Ananunua viti, analeta hapa na tuktuk. Pastor, nimeguzwa na Bwana ninunulie kanisa viti. Kununulia kanisa viti sio vibaya, lakini usinunue na tithe. Kwanza leta hiyo tithe uweke hapa, ile imebakia tafuta tuktuk ujaze viti utulete. Halo, ninaeleweka vizuri? Lakini usifanye makosa ati ile pesa ilikuwa ulete, ikiwa fungu la 10 ukoboe uifanye kuwa viti ya kanisa, then tukupigie makofi karibu mikono iume, hatunapigia the wrong person. Tunakuombea tukinena na lugha, oh Jehova, huyu dada amebariki kanisa na viti. Hata hufungi macho, umeinama umeangalia, kwa sababu najua hakuna kuguzwa. Ni ile ilikuwa ya Mungu nikaifanye kuwa viti. Hebu uliza mwenzako, ni wewe unasikia hii maneno wewe ama unaangalia mchungaji tu? Are we together? Ama unakuta mwingine ako hapa, fungu lake la 10 yeye hakuli. Na ningetaka nikwambie hivi, watu kanisani, Reverend, hawakuli fungu la 10. They know hawakuli. What they do, they divert. Wanaidivert. Unakuta mtu ako hapa lakini amekuwa engaged, anapelekea sijui children's home. Kuna children's home iko kule Shukani, inatunza watoto mayatima. Ingine iko kule Kamulu, ingine iko sijui Kinangop, ati unapeleka huko. Mimi fungu langu la 10 niliamua nisaidie mayatima na vulnerables. Sikia, Biblia inaelewa ya kwamba tuko na wahitaji, inaelewa ya kwamba wahitaji wako na kila kitu Mungu ameiweka mahali pake. Na usoma hii Biblia, hakuna mahali imeandikwa Ya kwamba tupelekee mayatima na wajane fungu la kumi. Nataka uniwekee kwa haraka kitabu cha Deuteronomy chapter number 12 verse 5. Deuteronomy 12 verse 5. Nataka usikilize. Huyu ni Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kabla ya wao kuingia kwenye nchi ya ahadi, before they got into the promised land. Maandiko yanasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. 6. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu. Zaka ni tithe. Na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. 7. Na huko mtakula mbele ya Bwana Mungu wenu, ninyi mfurahi katika yote mfanya mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Number 8, I want you to pay attention. Pay attention to it. Msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa siku ya leo, hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni mwake. Unaona, God was telling them, ninaona vile mnafanya, lakini mkifika pale mahali nitachagua ili jina langu likae pale, hapa ndipo mtaenda mwelekeze nyuso zenu na mpeleke dhabihu huko. So there was a designated place ambayo Bwana alisema hii dhabihu isipelekwe anywhere, ipelekwe hapo. Na Biblia inasema mjihadhari, msifanye mambo au kufuata mambo yote tunayofanya leo, ate kwa sababu pesa ni yangu, si kutafutiwa na mtu. Nitapeleka mahali nitataka, nitapea ninayetaka. The Bible says ujihadhari kufanya mambo ambayo uonavyo ni vyema machoni mwako. Si vile unaona ni vyema, ni vile Mungu amesema. Nataka uniwekee verse 13. Verse 13. Mstari wa 13. Aha. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa kila mahali upaonapo. Naomba niwekee kwa lugha ya Kiingereza, English Bible, verse 13. 13. Take heed to yourself that you do not offer your burnt offering in every place you see. Uko na inaitwa Amplified Bible. Amplified Bible. I want you to listen to what it says. Amplified Bible. The Bible says, be careful that you do not offer your burnt offering in every cultic place.
Cultic. Cult. Neno hili cult inamaanisha jambo lolote ambalo ni kando na maandiko. Anything that is contrary to the scriptures. It is cultic. Kuna watu ambao wamekaa katika Biblia, katika TV zao. They have been hooked by some preachers who preach over their TV. Umekuwa partner wa huyo mchungaji. Biblia inasema hakuna mahali imeandikwa tupeleke mali yetu in any other place. Maandiko inasema mahali Mungu atakapochagua. Na ninaamini ya kwamba watu wa Mathare North, Mungu amechagua mahali hapa ili jina lake liabudiwe hapa. Hapa ndiko unafaa kuleta zaka, matoleo ya hiari, dhabihu zako hapa mahali Mungu amechagua, not anywhere. Biblia is very categorical. Inasema any cultic place. Are we together? Yeah? Hey, wale watu wahubiri TV. They have been sponsored by the members. Sio wewe. Hii ingine mnaita partnership. Ingine ni very cultic. Cultic. And you have to be very careful. Na kama uko huko uchomoke saa hii, because you become cultic. And you are doing contrary to the word of God. Ainuliwe Jehovah. Are we together? So, any tithe inafaa kuletwa katika nyumba ya Mungu. Usiwahi kutolea any tithe in every place that you find. Biblia inasema be careful. Be careful. Ujihadhari sana. Kuna mambo unafikiria ya kwamba ni ya baraka kwako, sio baraka. You become poor. You are giving but you are becoming poor. Na nikwambia the biggest challenge katika makanisa, sio hapa, everywhere, our people have been hooked. They have been hooked by other preachers over the signets, their TVs. Biblia inasema mahali atakapochagua Mungu ili jina lake liabudiwe pale, endeni huko, muelekeze nyuso huko na mpeleke dhabihu zenu huko. Hallelujah. Are we together? Yes. Chukua the pay bill ya hii kanisa because we are in the digital era. Ukipata your tithe, hata usiana yeye, iweke. Weka through your phone. Sunday uandike niliweka, weke bahasha kuje ubarikiwe. Kwa hivyo anyway, that is that. Alafu Biblia inasema Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli wanapohesabu ng'ombe, ile ng'ombe itaangukiwa na mtu wa kuhesabu ikiwa ya 10, hiyo ni ya Mungu. Na ukibadilisha hiyo ifikisha ya 10 Na hiyo ulitaka pengine uone ya kwamba hii ya 10 imekuwa kubwa na 11 ni dogo. Kwa hivyo fikirie, unaweza kupiga Mungu chenga ati ulete ya 10 na ya 11. Ukijaribu kufanya hivyo, Biblia inasema yote mbili, both, imekuwa takatifu, ulete. That is God. Hapa zamani za kale kulikuwa na fisi, na hii fisi ikawa na njaa sana. Fisi na njaa yake akakuta kandama kamefungiliwa mahali. Fisi akasema, ile njaa niko naye, hii ndama haiwezi kuimaliza, labda ili nishibe nikule hii kamba, baadaye nikule hii jao, ili angalau njaa ifanye nini? Iishe. Kile fisi haikuelewa ni ya kwamba hii kamba imetangulia kukula, ndio imefunga ndama. Kwa hivyo fisi aling'ang'ana na kamba ya nylon, akaikula, akaikula, ikakatika. Na wakati ilikatika, ndama akasikia ameachiliwa. Alifanya hivi, sikia, fisi alilala kwa kamba, maana ndama ilitoroka. Mungu anapokubariki na pesa, 90% ni kadama. Ndama unaweza kula ushibe. 10% ni kamba ambayo imekushikia 90. By the time unapokea mshahara, unakuwa na njaa kama ya hiyo mnyama. Shida kubwa ni hii, unaanza kukula ukikula 10%, 90 inafanya nini? Inachomoka, inaenda. Sasa ukiona watu wamekonda, si Mungu kupenda, walikula kamba, ndama ikafanya nini? Mwambie mwenzako wachana na kamba. Kamba haiwezi kumaliza shida, kamba haiwezi kumaliza njaa. Kuna 90% ni kubwa kuliko hii unaanza kukula. Wona andũ momĩte iyo maũkũ kauka, maana walikula kamba, ndama ikafanya nini? Ikachomoka. Wachana na 10%. In fact, I was telling people juzi, 10% is very small. It's a very small amount. Tunafaa kumwambia Bwana atuondolee roho ya ulafi, roho ya kutotii, roho ya kutoaminika. Na Biblia inasema mkitoa, ni Mungu amesema ni kidogo sana, lakini ukiaminika utoe. Kuna mambo kadhaa Biblia inasema nitakemea waharibifu, nitakufungulia mbingu, and you start operating under an open heaven. But when you rob God, ndama Itaenda. We, shika dama, wachana na kamba. Simameni tuombe. Amuka. Na ukiamuka ukumbuke, wachana na kamba, shika da. Nani angehitaji maombi? Nani angependa nimwombee? Kunaye? Kuja. Hata hii neema, hata milango kufunguka, biashara kubarikiwa, you can make a commitment to God. Wakati mmoja Yakobo alikuwa anatoroka, kamwambia Bwana nibariki, ukinibariki nitarudi hapa nikutolee fungu la kumi. You can make a commitment prayer, a covenantal prayer, and you tell God, Bwana nibariki. You know, Jacob alikuwa soga mbele, soga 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 mbele. Alikuwa anatorokea ndugu yake, alikuwa ameshachukua urithi wote wa Esau. Akafika mahali ikawa usiku umeingia, hawezi kuendelea, akalala. Lakini akiwa huku na hakujua anaenda wapi, kama Bwana niongoze, unibariki, na ukinibariki nitarudi hapa nikujengee madhabahu, na baadaye nitakuletea sehemu ya kumi ya mali utakayonibariki. Hebu niwaambie kitu siku ya leo. You can make a commitment prayer to God. Ya kuwa Bwana, nimesumbuka, nimekuwa na shida ya mwili, nimekuwa na shida ya kibiashara, nimekuwa na shida ya kifamilia. Naomba Bwana unitoe kwa hii bonde, nichomoe kwa hii bonde, au kinichomoa kwa hii madhabahu nitaaminika. And that one will touch the heart of God. Taguza moyo wa Mungu, na Mungu mwenye heshima na baraka zote na uwezo wa kufanya kila kitu ataangalia maisha yako. Inua mikono yako juu. Sijui mnahitaji nini, but I feel this will be your turnaround. Kuna mambo ambayo utaongea kama past tense. Kuna mambo itakaa nyuma yako from now, utakuwa unaiongea. Mimi nilikuwa kiwete, kiwete ya mwisho, nilikuwa nabebwa na chodo, mtu ambaye hakuwa na matumaini. Siku moja nikapeana maziwa ambayo haikufika, ilianguka, chupa ikavunjika, maziwa ikamwagika, hiyo maziwa haikufika. Niliokota machupa nikapelekea Bwana. Na that day was a turnaround of my life. Mungu alinitoa kwenye hiyo hali. I don't know about you, lakini nasikia the commitment you are making to God, it will be a turnaround to your life. May God see you through. Naomba Bwana akuelekezee uso wake na mahali unamhitaji Bwana akutokee kwa njia kubwa. Inua roho yako, inua moyo wako, inua imani yako, mwambie Bwana, oh, nimekuja mbele ya madhabahu Bwana, nimekuwa na hali gumu, naomba unichomoe kwa hii hali Bwana, na ukinichomoa kwa hii madhabahu Bwana, kwa hii madhabahu, mahali Bwana umenitokea, mahali Bwana umeninenea, nitarudi nikiwa na kifurushi, ili Bwana uelewe ya kwamba uliponibariki ulibariki anayefaa. Oh, pokea utukufu Bwana.
Pokea utukufu Bwana, wewe ni Mungu. Fikia watu hawa, fikia mioyo yao, fikia maisha yao, ondoa magonjwa ndani ya miili yao, ondoa magonjwa ndani ya watoto wao, ondoa magonjwa ndani ya wazee wao. I command your blessing upon your life, dear Lord, in the name of Jesus. Tunaomba baraka juu ya hii mikono, mikono hii barikiwe. Chochote wataguza Bwana, ninaomba kiwe cha faida, naomba wapate wa manufaa katika jina la Yesu. Ninaomba maisha yao isibaki vile tena. Badilisha hali zao Bwana, badilisha biashara, badilisha familia, badilisha maisha yao. Ninawabariki Bwana mbele ya madhabahu haya wanapojikomiti kwako, kama Bwana uwafungulie njia ili hii nyumba yako ipate watu wa kusimama naye. Bwana, fungua milango inayofaa kufunguliwa kwa ajili ya huyu dada, kwa ajili ya huyu ndugu. Ninawaombea Bwana kwa jina kuu la Yesu, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke. Pokea mbele za Bwana, pokea mbele za Bwana, pokea ndugu yangu, pokea mbele za Bwana. Milango iliyofunguka, I command them before you in the name of Jesus. From now going forward, oh God, I pray in the name of Jesus that your people may be operate at an open heaven in the name of Jesus. No more pressure, no more struggle, no more struggle, no more struggle. Pokea baraka yako, pokea baraka yako, pokea kuinuliwa, pokea baraka za Bwana, pokea mambo mazuri, ondolewa shida, ondolewa magonjwa, vizuizi za kila aina, ninaivunja vunja siku ya leo katika madhabahu haya. Kile ambacho kimekuwa shida katika jamii yako, katika biashara, katika maisha, kwa saa hii na upako wa saa hii ninaivunja vunja. And I declare, you are blessed of God, you are blessed of God, you are blessed of God. No more struggle, no more struggle. You are blessed. You are blessed in the name of Jesus. You are blessed. You are going out and you are coming in. You are blessed in the name of Jesus. We thank you, Lord. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu na kushukuru. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Ninaomba Bwana, hawa waliotokea, kutana kila mmoja wao kadiri ya mahitaji yake. Naomba ya kwamba wanaporudi kwa viketi, wanaporudi nyumbani, milango ifunguke. Kilichofanya walie kifike mwisho. Naomba uponyaji wa miili yao na wa maisha yao. Bariki kazi ya mikono yao ambao hawana kazi. Fungua milango Jehova Mungu kwa ajili ya watu hawa. Ninawaita wabarikiwa, na ulichobariki Bwana hakuna awezaye kulaani. Hawa ni wabarikiwa wako daima milele, watashuhudia ukuu wako. Na bariki hii kanisa, libarikiwe na wewe. Fountain of Grace, ninaomba hii neema iwaongoze, iwabebe, iwapeleke juu ya mahitaji yao. Neema ya Mungu iwabebe juu ya magonjwa yote ya nchi hii, iwabebe juu ya shida zote. Bwana, elekeza hatua zao. Biblia inasema hatua za mwenye haki huelekezwa na Jehova.
Ninaomba from today you are going to order your steps, oh God. Uelekeze mahali utapata ufanisi na watabarikiwa. Ninaomba Bwana usimame na hii kazi, simama na watumishi wako, mama na Reverend na mke wake. Hii kanisa libarikiwe. Watu watakuja from far, from near to come for benchmarking, maana hii kanisa ni ya waliobarikiwa. Utukuzwe Mungu, maana umesikia. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Naomba tukiwa tumesimama hivyo, naomba niwekee katika Zaburi ya 20. Haraka haraka, Zaburi ya 20 niwekee hii, nataka kuachilia baraka. Want to command blessing. Wewe ubarikiwe. Amen. And I feel no more struggle. Wewe ubarikiwe. Wewe ubarikiwe. Na kile umekimbizana naye. The Bible says, the feet of the righteous, they are ordered by God. May God order your steps. Mahali utaelekea kuwe ni mwanzo wako wa mabadiliko ya maisha. Kama hii imefunga, umeshafunga ama? Oh, we have it. Yeah. Nataka nikisoma wewe useme amen. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo ikuinue. Mstari wa pili, akupelekee msaada toka patakatifu pake na akutegemeze toka Sayuni. Naomba niwekee Numbers chapter 6 verse 24. Numbers. Numbers. Ni hii ni Hesabu 6 mstari wa 24. Aha. The Lord bless you and keep you. Aha. Go on. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May it be your portion. Ukiita Mungu wakati wa dhiki, Mungu akuinulie juu, akutumie msaada kutoka Sayuni. Simbarikiwe watu wa Mungu. Na ninaomba ya kwamba uso wa Mungu ung'ae juu yenu, ung'ae juu ya familia yenu. Ngai agũtirĩre gĩthithi. May God lift up his countenance upon you. May God give you peace. May God give you peace. That is your portion. Ubarikiwe milele na maisha yako ibarikiwe. Uendapo utokapo, Mungu akubariki. Unapoenda umebarikiwa, ukirudi umebarikiwa, watoto wabarikiwe, wazee wabarikiwe, kazi ya mikono ibarikiwe, nyumba zenu zibarikiwe, mahitaji yako yote itimie, na umsifu Mungu milele. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Pokea baraka nyingi.